Ameniwinda.
Anakuwinda.
Ehe, ameniwinda mpaka manake sisi watu hauwezi ukajua mtu anayekuwinda au huyu mtu ana lengo gani. Basi tumekaa, kumbe jina langu tayari alikuwa tayari amelijua, yani analijua lenye labda la ukoo au lenye huwa anaitwa kwenye familia. Manake na mwenyewe alikuwa sio mtu wa mbali sana na mimi kunijua. Umeona? Basi siku na siku nimekaa niko na familia yangu, mara nikapigiwa simu fulani kwa jina la nyumbani fulani, umeona, habari za huko? Kasema nzuri, mimi niko stendi hapa, naomba uje unichukue. Basi hiyo ni stendi ya Nyegezi, Nyegezi Mwanza.
Stendi ya wapi?
Naona basi mimi nikawa nimeondoka. Kuna sehemu moja inaitwa Void. Nilipofika Void na penyewe nikatena akanipigia, umefika wapi? Nikasema mimi nimefika Void, niko viwandani hapa. Naona ndio tunakwenda nakuja huko Nyegezi stendi. Akasema hamna, usije Nyegezi stendi, njoo Nyegezi kona. Naona basi nikawa nimeondoka moja kwa moja, gari linaenda moja kwa moja, naongea naye kwenye simu na ni uhakika anayeongea na mimi. Umeona, nikasema kwamba huyu naona atakuwa ni mtu wa nyumbani, manake watu wengi wa nyumbani wakifika lazima wanitafute mimi wafikie kwangu. Umeona, basi mimi nikawa tunaenda hivyo tunasogea, mara nikawa nimefika, kuna kabla ya kufika Nyegezi kona kuna stendi iko nyuma. Basi nilivyoshuka tu tena kwenye hiyo haisi tayari tena nikapigiwa simu, umefika wapi kaka? Kwa lugha ya kwetu tunaongea kilugha, umeshafika wapi?
Mnaongea kilugha.
Nikasema tayari ndio nashuka Nyegezi kona hapa kwenye stendi. Ah, basi njoo moja kwa moja, si unaiona hii hapa teksi damu ya mzee, basi we njoo moja kwa moja kwa hapa. Umeona kweli, nikawa nimeiona kweli imepaki ni kama inaelekea sasa huko Malimbe huko chuoni huko, imeangalia huko. Basi kwa nimeenda nasogea nasogea kufika sehemu, kufika karibu, nikaona tu mwanamke akatoka humo kwenye gari, hizo milango za nyuma ilikuwa ni teksi. Akafungua mlango, yani akajikinga kwenye ule mlango kidogo, akasema haya kaka, ingia ingia twende. Basi mimi ile bumbuazi nikapigwa na kitu paa kwamba labda nikatae au nini, nikasema basi ngoja nione inakuwaje. Kuingia ndani nakuta kweli upande wa dereva kuna mtu mmoja, manake kwa mbele wawili ni dereva na mwingine, na upande mwingine tena kuna mwanaume. Basi mimi nikaingia nikawa katikati na mwanamke akaingia akafunga na mlango. Naona basi ndio nilikuwa nazungumza naye huyo, lakini sikumfahamu hata kidogo.
Mwanamke ndio ambaye ulikuwa unazungumza naye. Ulivyomuona ulimfahamu?
Naona basi nikasema mbona siwaelewi? Mbona nyinyi wote siwajui, mnanipeleka wapi? Na mpaka mmenitoa nyumbani mpaka hapa, mbona sielewi mlichoniitia ni nini? Na si wote siwajui. Ah, wewe si unajidai mjanja? Leo ujanja wako ndio umeisha. Si unaokoa watu, unakomboa watu. Sasa leo jikomboe wewe mwenyewe. Unaona kweli, nikawa naangalia angalia mle labda nifanye vurugu nitoke, nikasema basi. Lakini bunduki niliiona mle ndani ya gari walikuwa nayo.
Walikuwa nayo.
Basi ile gari tayari ikawashwa inaelekea mjini. Sasa kufika sehemu moja inaitwa Iseni, nikawa nataka kuweka vurugu, jamani nishusheni, mnanipeleka wapi? Umeona, manake hamjaniambia hata mlichoniitia. Wewe si unajidai mjanja. Basi wakachukua kitambaa chekundu cheusi wakanifunga. Basi tulikuwa tunaenda, najua hii tayari ni Mkuyuni, hii tayari ni sehemu fulani ya stendi, nasikia tu kelele kwa mbali. Sasa nikawa naonyesha dalili ni kama naona tunakoelekea.
Elekea.
Wakaongeza tena kitambaa kingine chekundu, wakawa wamenifunga, wamenibana kabisa na masikio. Basi kwa tunaenda, lakini sasa kwa kuwa nina uwenyeji wa eneo hili, kila sehemu tukifika najua kwamba hapa tuko bado Kenyatta Road hiyo hiyo, hapa saizi tumezunguka hicho kiprefti, basi saizi naona tunaelekea Ni kama Nata au Nyakato au Mabatini. Umeona? Basi kafika mara kelele za Nata nazisikia kwa mbali za wapiga debe wakati huo. Maana ni 2014. Umeona? Basi nafikiri daraja lile lilikuwa linajengwa hilo la Mabatini. Wamezungushia mabati. Basi nasikia tena wapiga debe wa hapo, nasikia kelele, gari tu inakwenda. Na huku wenyewe wanaongea sana humo kwenye gari. Basi meenda mara Buzuruga. Buzuruga badala ya kunyoosha kwa tumekata kona.
Wewe hapo unahisi tu unajua.
Na hisi tu yani kwa sababu ya idea ya kukaa kwa muda mrefu sehemu hizo. Basi kila sehemu gari likipunguza najua ni hapa hivi ni hivi, hapa ni bounce ya sehemu fulani, labda hapa ni stendi, labda hapa ni wapi. Basi walivyofika kwa huko mbele, hiyo njia inaenda Nyasaka na hii inaenda Meko. Umeona? Wakawa wamesimama kwa mbele. Umeona? Kidogo wakasimama sana muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Manake kabla ya kuingia humo niliona kuna katoni za bia za kopo. Basi walikuwa wanakunywa bia hapo, wanakunywa bia, wanakunywa bia. Basi tena wakaondoka wakageuza gari, wakarudi tena, wanarudi wanateremka tulikotoka. Basi mimi nilikuwa makini sana nijue mwisho wangu ni uko wapi. Nikasema Mungu, kama mimi nina makosa, nafikiri leo ndio iwe siku yangu ya mwisho, sijui hao wana sababu gani kuwa na mimi saizi. Umeona, Mungu ndio anajua kama nakosa sawa, kama watafanikisha lengo lao sawa, lakini ngoja niangalie inakuwaje. Basi tukaondoka mara tena sijui mara Sinai, mara Mabatini, mara Nata, inanyoka moja kwa moja tukafika huko chini, tukakata tena kona, tukaelekea njia ya airport. Hivyo vituo vyote vya huko vyote navijua, nasema hii kelele ni ya sehemu fulani, hii kelele ni ya sehemu fulani. Mara kufika sehemu moja inaitwa kona ya Bwiru. Badala ya kuelekea tunaelekea airport, tukawa tumekatisha njia inayoenda ni kama Bwiru. Kufika kwa mbele kuna njia panda ambayo inaenda Bwiru, ambayo tena nyingine inarudi Kitangiri. Kufika kwa mbele tena kuna kipleft nyingine tena inanyoka inaenda mjini, yani inaenda Kirumba, tuseme Mwaroni. Unaona, na nyingine tena inaenda Mihama. Basi wakakatisha hiyo njia ya kwenda Mihama. Tumekwenda moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja mpaka kuna sehemu moja kuna barabara ya rafu ya vumbi ya mawe. Nikasikia, nikaona sikia kaka kaka kaka, ikapunguza mwendo. Kaka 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 kaka, mara kwa yale majani ya chini ile gari sifupi yakawa yanakwaruza kwa kule chini. Basi moja kwa moja, moja kwa moja tunaenda hivi hivi, inasumbuka sumbuka gari, mara irudi nyuma, mara iende mbele. Mimi najua tu lakini hiyo ramani tena ya huko nikawa haiko kichwani. Mara nikashushwa, mara nikavuliwa nguo zote, nikavuliwa suruali, shati na vitu vyote vilivyomo kwenye suruali, ilikuwemo simu, zikawemo na shilingi 28,000 nilikuwa nazo kwenye wallet na wallet vile vile. Basi mimi wakati huo walivyonivua nguo sikuwa na kwamba nimevaa singlet, nilikuwa nina shati tu, shati walichukua, nikabaki na chupi tu. Na huko nimefungwa, nimekalishwa kwenye jiwe. Sasa kila nikitaka kuinama kichwa hivi chini, mtu mmoja anakuja ananigonga kichwani, ananisukuma kwamba nikae. Ehe, basi mimi kwa kweli nikasema sasa tayari zimefika, naona wanataka kunipiga risasi waondoke. Lakini wakakaa hapo, wakakaa hapo, wakakaa hapo, wakakaa hapo, wakakaa hapo. Nikasikia milango za gari ti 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 ti. Nikasema sasa hapa wanataka kuondoka, mmoja abaki anipige risasi alafu yeye akimbie. Umeona? Basi Akimbia akapande gari kwa huko mbele. Basi nikasikia kimya, nikasikia kimya, nikasema sasa kama yupo mtu ananilinda, nikitoa vitu nani usoni walivyonifunga, basi afanye lolote atakaloweza kunifanya. Basi mimi nikatoa ile mavitambaa, kuta ni mavitambaa mawili, jekundu na jeusi. Lakini nilichukua muda kuona hata hatua 5. Maana ukifungwa machoni kwa muda mrefu inabidi yani ukitolewa hicho kitu kilichofungwa mpaka kupata yale mazingira kama ulivyokuwa kabla hujafungwa ni muda mrefu, maana uone giza, mara uone rangi nyeusi, mara vitu vinawakawaka, umeona. Lakini nilivyochukua kama dakika 10 au 20, nafikiri nikawa naona mbali kidogo. Sasa nilipokuwa ni makorongo ambayo yanaenda paka ziwani ya mawe ya miamba. Ukiangalia hivi hauwezi ukaona kwamba labda hata wakikutupia pale hauwezi ukajua. Umeona, mtu yeyote hawezi kujua kwamba huku mtu alitupiwa. Maana yake hata labda harufu tu, lakini kule inaunga mpaka ziwani. Sasa ikiunga mpaka ziwani maana yake kuna mamba, kuna nini ambao wanaweza wakakula hata kisipatikane kielelezo chako hata kidogo. Basi kwa mbali nikaona kijana, mtoto mdogo, anaweza akawa labda na miaka labda 12, 13. Naona wa kiume anakatakata ni kama vifito. Naona wakati huo maeneo hayo hata nyumba zilikuwa hazipo. Basi nikawa nimemuita kwa mbali. Nimemuita, wewe kijana, alivyoniona tu hivi akataka kukimbia. Nikasema njoo nisaidie, mimi hapa sina mtu wa kunisaidia, njoo nisaidie. Lakini akawa na wasiwasi, akawa anasogea taratibu na mimi nasogea namsogea. Sasa nilivyokuwa niko mtu mzima huko uchi. Wakati huo sasa ni saa 12 kajua kanaendelea, yani kwenye saa moja saa moja huko kasoro. Maana nilishinda nao kuanzia saa 5 hiyo mpaka huo muda nimezunguka nao wanakaa mpaka muda huo wananiachia. Sasa kilichowafanya waniachie mimi na wao, mimi sijui, labda ni Mungu mwenyewe ndio anajua. Basi nikakaita, nikawa nimekaelezea, kakaniambia kweli waga na sisi tunasikia bunduki huko zinapigwa, umeona. Alafu tukienda kusenya senya kuni na mama tunasikia harufu kali sana. Naona inawezekana huku kuna wauaji, waga wauaji ndio wanakuja kuuia watu huku.
Hiyo harufu pia na wewe ulisikia?
Hiyo harufu hata mimi mwenyewe nilisikia.
Ni harufu ya nini? Kali sana au ni nini?
Harufu kali sana ya muozo yani, manake sisi watu tunanuka tofauti. Hauwezi ukalinganisha labda na mnyama au na mbwa, na sisi tuna harufu yetu kali zaidi. Umeona? Basi akawa amenichukua akasema, nikamwambia naomba msaada unipeleke kwenu, akanipa hata nguo nielekeze na njia ya kwenda nyumbani, mimi nilikuwa nimetekwa. Umeona? Kweli kabisa. Akawa kananiambia ako katoto. Basi kakawa kamenipeleka mpaka kwao. Mama yake naye alivyoniona naye akataka kukimbia, niko uchi. Umeona? Basi kukaa kidogo, manake yule mama yake akaniambia ningekuwa na nguo au mume wangu angekuwa na manguo mengi ningekupa uende. Sasa msubiri mwenyewe aje. Sisi na sisi hii nyumba tunataka tuhame, tulipewa kuangalia kwa sababu na sisi na bwana yangu anafanya kazi za uvuvi, lakini wenyewe walikuwa wanavamiwa, wanaibiwa. Kwa hiyo wakasema mpaka watu wawe wengi wakuja huku wajenge jenge na wengine. Basi wakawa wametuweka sisi kama walinzi wa hii nyumba. Unaona, lakini huku ni kubaya bado, sio kuzuri. Umeona? Basi kidogo na mume wake akawa amekuja na samaki na ndoano ameshikilia za kwenye limti. Basi naye kuniona naye akashtuka, sasa nao wamekaribisha mtu yuko uchi. Naona ni basi na yeye nikafika nikamueleza kama nilivyoeleza familia yake. Akasema huku kwa kweli ni kubaya sana, sababu watu hawajakuwa wengi. Naona basi mimi nikasema kwa kweli hili swala nitajua tu kimoyo moyo, hao watu waliofanya hivi tawajua tu na wenyewe nafikiri walikuwa wanajaribisha Wanajaribisha kama mchwa unavyojaribisha kulibumba jiwe labda wanaweza wakalitafuna. Umeona? Basi yule bwana alikuwa hana nguo na yeye, lakini kwa ajili ya kunisaidia alichukua hizo nguo alizotoka nazo huko ziwani, ili t-shirt akawa amenipa, mimi niko mfupi linaishia karibia linafika kwenye viganja mikono, na likaptula na lenyewe ni kubwa linaishia huku, akanipa na ndara nyingine, siwezi nikasema sana, ndara zenyewe ni ndefu sana. Basi akachukua na shilingi 500 akanipa, akasema ukifika Kitangiri pale inatakiwa uende ukafanya nini, ukapande haisi zikufikisha paka Mabatini, hiyo 500 itakufikisha Mabatini. Umeona? Basi akawa amenisindikiza, akawa amenielekeza kweli, ufahamu ukawa umekuja kusema kwamba hii njia inatokea Mihama, basi hii moja kwa moja inaenda Kitangiri. Basi kufika Kitangiri pale tayari ilikuwa tayari kagiza, giza imeshaingia. Nikasema nikapande kweli haisi? Hapana, mimi haisi siwezi nikapanda, maanake watakuwa wananishangaa. Hata uvuvi wenyewe sioga wanabadilisha nguo huko huko ziwani, unavaa nguo nyingine, ngoja nitembee kwa mguu. Basi nikakatisha katisha milima mpaka kwa mke wangu huko Mabatini. Naona nimekatisha Nyanshana, Kilima Hewa hiyo, sijui Green View, nani mlima wa Green View huo, nikakatisha katisha, mara nikajistukia nimeshafika.
Ulitembea tu mwenyewe?
Nilitembea mwenyewe. Kweli familia yangu walivyoniona nao waliogopa. Naona maana yake wakati napigiwa hiyo simu, mke wangu alikuwa na rafiki yake. Amepiga sana hiyo simu, nilikuwa sitaki kupokea. Walimepiga karibia mara 4 au mara 3. Tuseme mara 4 na kuendelea. Mara nyingi tu, mara mke wangu akaanza kusema, hiyo simu bana ina matatizo. Kwa nini haupokei? Naona si upokee. Nilivyopokea wakasikia sauti ya mwanamke, tunaongea lugha, akasema si unaona utakuwa ungekimbia, ungeacha kupokea, kumbe ni ndugu yako. Basi nikaja nikamueleza, nikasema si unaona simu niliyoacha kuipokea ndio iliyoniletea haya maswala. Mimi nilikuwa nimetekwa na msingeniona, lakini ni mambo ya Mungu na mimi mwenyewe siwezi nikasema ni mimi mwenyewe ujanja wangu au nilimopita, na Mungu mwenyewe anachangia. Umeona? Basi nikasema mimi ngoja niende kwa watoto wangu, manake nina familia mbili, nyingine iko Mwananchi huko Nyakato, huko hawana mama yao, nina watoto tu. Nikasema mimi saizi ngoja niondoke niende tu kwa watoto wangu na wenyewe nikawaelezee kilichonipata. Akasema mwanamke akanikataza, akasema hamna, usiende, utaenda kesho. Basi mimi nafikiri kesho yake nimelala, najua tu nasema haya mambo yanaweza yakawa yametokea sehemu, manake hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupata bila mtu kuchangia au mtu ambaye anayekutambua. Basi kwenye saa mbili saa mbili hivi kawa nimeoga, mimi nakulaga na ugali saa nyingine asubuhi nikala na ugali nikapikiwa, nikasema mimi ngoja niende nikawaelezee na watoto wangu. Basi nikawa nimeporomoka. Kufika kuna sehemu moja inaitwa Hurumia Watoto kabla ya kufika stendi. Basi nikakutana na jirani yangu wa kike, naye alikuwa ni mjane, bwana yake naye alikufa muda mrefu kidogo wakati huo. Naona basi
Ulikuwa unamjua jina jirani yako?
nilikuwa namjua, maana ni jirani yangu, wakati sijaachana na mke wangu walikuwa marafiki, wanacheza mambo ya michezo michezo yao, kwa hiyo alikuwa ananijua na mimi vile vile namjua. Basi nikawa nimemsalimia, za asubuhi mama Zawadi, za asubuhi mama Zawadi, karibia mara tatu, hakuitika. Nikasema huyu jirani na tulikuwa tunachangamkiana, kwa nini asiitike salamu yangu? Hapa kuna sababu. Huyu itakuwa ni namba moja ya watu waliosababisha matatizo yaliyonipata jana.